Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tunarudia, kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Kwa usalama wa taifa letu, jeshi lichukue nchi. Jeshi lichukue nchi. Jeshi lisipochukua nchi, jeshi lisipochukua nchi, sisi tumechanganyikiwa, sisi hatuelewi. Jeshi lichukue nchi.
Kenyans, stop making fun of me in the comments, okay? We don't need a hotspot. It's not funny. I'm just gonna get internet for my mom, okay? Please. Kwanza nyie, last time see you hacked the system. Hack it again. Eh? Teknolojia. Do it for us, please. I thought we were cousins. I thought we were neighbors. I thought, you know what? Come on, bro.
Chaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa mujibu wa ibara ya 38 ndogo ya kwanza na 41 ndogo ya sita ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na
Ebu ngojeni, pause, chill, simama tushuke. What do you mean Samia amekuwa announced leo asubuhi amewin and already they are swearing her in? Hapana, ah, mm-mm. Waambieni pia hiyo tunajua. Tunajua, mtuulize, tunajua. Umekuwa announced leo asubuhi and already kuna swearing in ati a quick swear. Wacheni niwaonyeshe. Ai, wewe. He. At a quick swearing in of Tanzania's president-elect Samia Suluhu will take place Saturday evening. Leo! Leo jioni. Leo jioni. Ati na aliwin na 98%. Mi niko na swali, hiyo 2% ilipewa nani juu hakukuwa na opponent? Hiyo 2% ilienda wapi? Like si alivie peke. Hii ni ile unavie unafanya mtihani peke yako na unakuja namba 2. Unapata aje 98 na ulivie peke yako? Hapana, hapana. Wakimswear in leo tunaenda Tanzania. Wakimswear in leo tuna mchezo. Aki watu wa TZ waandamane waandamane kutoka Wednesday. Hapana, hata kama life is unfair, it shouldn't be this unfair. This is too much. Anyway, muhula ni mmoja. Drain the swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana.
Tanzania have declared the election results as null and void. That President Samia Suluhu has not been elected by anyone. And it is even more worrying
Tanzania poleni sana, mmejitahidi sana, mmejitahidi kadri mwezavyo kumtoa huyu mama, lakini si Wakenya tunajua Tanzania mko milioni 60. Kwa hao milioni 60, milioni 31 wamempigia Samia Suluhu Hassan na huyu mama amepita. Huyo mama ametangazwa sahii kama ndio rais wa Tanzania. Huyo mama ameapishwa. Watanzania poleni. Watu wenye waamini huyo mama amepita kwa vishindo yenye alisema ndio hii hapa.
Dr. Samia Suluhu Hassan wa CCM amepata kura 31,913,866.
Sisi kama Wakenya tunajua umeibiwa, lakini mnyonge hana haki. Nyinyi mmenyongewa chini. Huyo mama ameapishwa.
Mama Suluhu. Oh, Mama Suluhu. Mama Suluhu.
Akuwe na adabu kidogo.
Lakini Oh, hiyo Uganda, Tanzania ingekuwa ni Kenya.
Akuwe na adabu.
Lakini Wakenya mko na roho. Ati Wakenya umekuwa Wametoka wameenda kwa mpaka ya Tanzania na Uganda.
Kenya huko.
Yani Wakenya wana vote na mdomo na wanavote Tundu Lissu na Tundu Lissu yuko.
Watanzania poleni sana, mumeng'ang'ana, lakini ako kamama ni kakora, yaani kameng'ang'ana juu na chini mpaka kametangazwa ndio president. Hii hiyo ni noma, huyo mama ni mkora. Hii na ametangaziwa wapi? Kwani walikuwa wamejificha wapi? Hiyo kikao ilikuwa imejihide pahali inaonekana, eh? Wakamtangaza tu hapo kinyume nyume. Sasa shida ni unatangazwa kinyume nyume na bado utatoka tu mbele ya umati, eh? Utatoka tu uambie raia kitu unafaa kuwafanyia. Unaona? Sasa hiyo ndio shida yenye iko.